Asante mara tena. Acha niseme namna hii, ni kwamba kama bado unaishi ndani ya ardhi hii, ukiwa Marekani, ukiwa Afrika, ukiwa barani Ulaya, ukiwa Australia, ukiwa China, kila mahali, ujue ya kwamba kila mwaka tunakuwa na event ambayo ni mkutano mkubwa, concert kubwa ambayo inapitikana kwa mwaka mara moja, na ukimisi mwaka ina maana usubiri mpaka mwaka mwingine. Tuna event ambayo inaitwa ya Praise Him, tumsifu yeye, ambayo inafanyika mara moja tu kwa mwaka. Mwaka huu 2018 itakwenda kufanyika katika muji wa Texas, Houston hapa Marekani. Kwa hiyo umealikwa ukuje na familia yako. Kama kutakuwa namna ya kuanza kukata tiketi, nimesema ya kwamba ni mwezi wa 9, ina maana mwezi wa 9 tarehe 1 na tarehe 2 katika muji wa Texas, Houston. Hapo kata tiketi yako mapema ukiwa mbali, kama utatoka Canada, kama utakuwa katika muji huu wa Marekani, state yoyote, province yoyote, hapo ni wakati sasa wa kukata tiketi ya kwenda kwa Praise Him concert ambayo inafanyika mara moja kwa mwaka. Na hapo tutakuwa na waimbaji mbalimbali ambao watatoka wapi, Afrika, Canada, wapi, kwa sababu ni kitu kubwa ambao tunafanya kwa sababu ya Mungu. Sikia, mwaka huu tuko katika mahubiri ya neema. Tunahubiri kuhusu neema, wengine wanaisema grace. Neema hiyo wakati, kwa sababu ya hii neema ambayo tumepewa, tunapumua, tunatembea, tunamsifu kwa kila jambo, na everyone have reason to praise him. Kila mtu iko na rezo yake ama sababu ya kumsifu. Kwa hiyo tunafanya hiyo mwaka, kwa mwaka mara moja tunakutana sisi wote tunamsifu kwa pamoja. Makanisa tofauti, atuangalie dini, atuangalie rangi, tunakuja kabila zote, watu wote, aina yoyote, waimbaji wote ambao wanaimba nyimbo za Injili, tunakutana hapo Houston, Texas. Ni mwaka huu wa 2018 tarehe 1 na tarehe 2 ndani ya muji wa Houston, Texas. Na ukiwa na swali utakwenda kupigia director tena coordinator wa Praise Him Alex Joseck, ama utakwenda kupigia Furaha Mashama Happy Studio pale, utajibiwa kwa hizo swali. Karibuni tu nitakutumia namba zao hapo juu na utakwenda kuzichukua. Na ukiwa na swali nyingine pigia wenyeji ambao watakaribisha Praise Him pale Texas, Houston. Tuko na ndugu Kado. Kwa hiyo mubarikiwe sana tena sana. Ndani ya neema kuna kitu ambacho ningependa kuongezea. Ndani ya neema muna ile kitu ambayo tunasema mageuzo. Unapoingia ndani ya neema, Mungu anaanza kukufanyia kazi ya kukugeuza, kutoa utu wa kale, anaweka utu upya. Kama mwaka huu Bwana alikuwa ananipa ujumbe ambao unasema ya kwamba hacha yale unafanya leo na ukuje kwangu nikufundishe mapya. Hiyo ndio ujumbe ambao niko naendelea kufundisha, kwa sababu walio wengi wameitwa, walio wengi wamekubali, lakini kuacha yale ya zamani ndio inakuwa shida, ambao Wamarekani wanasema character, kuacha tabia ya kale, kuacha utu wa kale na kuingia katika utu upya. Hiyo wakati wa mageuzo ndio inakuwa shida kidogo, ndio unakwenda kujikuta mtu ameokoka, ameshakubali kabisa Yesu ni Bwana na Mwokozi, hata kubatizwa ameshabatizwa, lakini ile nyakati za kutengenezwa sasa, kama alikuwa mvutaji wa bangi, haachi sasa bangi na aanze kuvuta Roho Mtakatifu. Kama alikuwa mkunywa pombe, ameambiwa sasa hatutalewa tena kwa pombe, tunalewa sasa na Roho Mtakatifu. Kama alikuwa mlozi, unaambiwa sisi haturoge tena watu kuwaangia usiku, tunakuja kufundisha kitu kikubwa, tunaanza kuroga mioyo Ya watu kuwaroga na Roho Mtakatifu, waambie mlozi wa kwanza ni huyo Roho wa Mungu. Na kama wewe ulikuwa na kazi yako kuongea vizuri maneno matamu na wasichana kuwadanganya, Yesu anasema itakuwa kazi hiyo hiyo, hatutadanganya tena, tutaongea ukweli. Ambia wanamke ukweli ya kwamba kuna Bwana mmoja ambaye anastahili kuwaoa ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kazi yako tunajaribu kuichun kidogo, kwa sababu Yesu anapokuja anatumia gari ile ile ambayo ulikuwa unatumia kwenda kilabuni, na yeye anaitumia hiyo hiyo, anaigeuza, unaanza kupeleka watu kanisani. Yaani ni mambo tu fulani tunageuza. Ina maana unapopokea neema, neema anatumia vitu vyako pia. Huyo Neema ambaye ndiye Yesu anavitumia, anavigeuza njia nyingine. Na Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia mambo ya Praise Him Concert na utabarikiwa sana. Tuko ndani ya kazi ya Injili na hatutarudi nyuma kamwe. Kwa nguvu zetu, kwa neema tumepewa, kwa pesa zetu, lazima mambo ya Mungu ipate nafasi. Haleluya, na ubarikiwe sana. Tunakupenda sana tena na zaidi.